Go far, we are go go, we go we, you go know. All of the blessings fall on my yard. Blessings stay for my yard. And like I that, you go be, you go see, you go feel because the blessings fall on my yard. Blessings fall on my yard, yeah, yeah. That's why I sip my alcohol. I don't wanna reason bad things no more. I don't wanna go back to where I did before. Make nobody stress me, not disturb me, cha cha cha. I sip my alcohol. I don't wanna reason bad things no more. I don't wanna go back to where I did before. Make nobody stress me, not disturb me, cha cha cha. Ebelebe, yeah, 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 yeah. Ebelebe, yeah, yeah.
My girl, she finer. She dey like to wear designer. And I love it, no be China. My Paloma.
The way she fire, that she be my desire. My girl, you no retire. My Paloma.
You make me wanna run to the middle of the night. Why? You make me wanna run to the morning. Why?
Yeah, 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 yeah.
Kwa majina anaitwa Francis Joseph Kayombo. Mimi ni Mtanzania na pia ni mjasiriamali. Kiufupi tu ni kwamba kwa sasa niko Morogoro, najiendeleza kidogo, lakini current kikazi niko mkoa wa Njombe, Njombe mjini. Pale tuna taasisi inaitwa Taasisi ya Mafunzo ya Afya Mgao. Ni chuo cha private ambacho mimi ndo nakisimamia. Mimi ni mkuu wa chuo kuanzia mwaka 2015 niko pale. Na sasa niko Mzumbe Universities najiendeleza kidogo. Awali ya yote labda ningependa tu kuwashukuru wadau mbalimbali. Niweze kumshukuru kwanza kwa namna ya pekee, nimshukuru Mungu kwa kuweza kuniweka hai, lakini pia tumshukuru Rais wetu Mama Samia kwa kuweza kutupa fursa ya kutuongoza na kuweka mikakati mizuri ambayo inatuongoza sisi kama vijana kuweza kujiwekeza. Kama nilivyosema awali kwamba mimi ni mjasiriamali. Kwa sasa mimi nimefanikiwa kuweza kusajili kampuni yangu. Ni kampuni binafsi ambayo kimsingi inajihusisha na usambazaji wa vifaa tiba na vya kujifunzia. Kampuni hiyo inafahamika kwa jina la Fravan Medical Supply Limited. Fravan Medical Supply Limited. Kampuni hiyo imesajiliwa kwa usajili wa namba 154 22 11 07. Huo ndo usajili wa kampuni ya Fravan Medical Supply Limited. Na kwa sasa tumejikita katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma hii ya usambazaji wa hivyo vifaa tiba na vifaa vya kujifunzia kwa kuanzia sekondari, kwa kuwa sekondari wana maabara ambazo wanafunzi pia wanaweza kujifunza. Kwa hiyo tunatoa huduma ya reagent pamoja na chemical mbalimbali na vifaa vya mule ndani ambavyo vinatakiwa maabara. Lakini pia tumeenda moja kwa moja mpaka kwenye vyuo vya kati pamoja na vyuo vikuu ambavyo kimsingi wanafunzi wanaosoma katika sehemu hizo huwa wanahitaji pia kufanya mazoezi kwa vitendo. Kwa kuna skills lab, kwa kule kunakuwa na vifaa mbalimbali, kuna mannequins na baadhi ya modo zingine ambazo mwanafunzi kabla hajafika hospitali anatakiwa aweze kuhakikisha kwamba ana practice kwanza kwenye hizo mannequins au hizo modo, alafu baadaye ndo anaenda hospitali. Kwa hiyo sisi kampuni yetu imejikita katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma hizo kwenye hizo taasisi. Lakini pia kuna vifaa vya compounding lab, kwa vile vyuo ambavyo vina kozi ya pharmacy. Kwa hiyo tunatoa huduma ya ile weighing scale, Katika scale tofauti tofauti kulingana na uhitaji wa mteja. Lakini pia tuna reagent na chemical mbalimbali na baadhi ya vifaa vingine. Pia hadi fume chamber tunazo, zile water bath tunazo na vifaa vingine vyote tunavyo. Kwa kulingana na mteja atakavyohitaji, sisi tunaweza tuka supply hivyo vifaa mpaka pale ambapo yeye alipo. Lakini pia kuna clinical lab. Clinical lab kwa wale wanafunzi ambao wanasomea utabibu kwa level ya diploma, mara nyingi huwa wanaenda kujifunza pia namna ya kuweza kupima magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo ni sehemu ya maabara pia. Kwa hiyo huku kule kuna huduma nyingi, kuna vifaa vingi, kuna microscope zipo kule, kuna automated, tunasema automated hematology machine zipo kule, kuna centrifuge machine ziko kule, kuna chemistry analyzer ziko kule. Ukihitaji fridge za kutunzia zile reagent na nini, sisi vyote hivyo tunakupatia. Kwa katika huduma hizo kwenye hizi taasisi ambazo kimsingi zinatoa elimu kwa level ya kati na level ya chuo kikuu. Kwa sasa kampuni yetu imeweza kufanikiwa kama unavyoona kwamba ndugu mwandishi wa habari alijaribu kutupitisha kutuonyesha kwamba tumekidhi vigezo na tumesajiliwa. Kama unavyoona pale tuna usajili wa Certificate of Incorporation ambayo nimetaja hapo kwamba tuna usajili wa namba 154221107. Huu ni usajili wa kampuni yetu ya Fravan Medical Supply Limited. Lakini pia kwa kuwa tumepita TRA, kwa tuna tax clearance ambayo ilituwezesha kuweza kupata leseni. Kwa hiyo tuna leseni ya biashara ipo, lakini pia tumesajiliwa katika tunasema kwenye shirika la Public Procurement Regulatory Authority. Hawa ni watu ambao wanajihusisha na mambo ya uuzaji. Tunasema kwa mtu yote ambaye anakuwa na taasisi, ukitaka kufanya kazi na taasisi za umma lazima ujisajili JIBSA. Kwa hiyo pia sisi JIBSA tuna mkataba ambao unatulinda. Tuna uwezo kufanya kazi kwa mkoa wa Njombe, tumeanza. Tuna uwezo kufanya kazi na taasisi zote za umma. Kwa hiyo sekondari, vyuo, hospitali na taasisi zote za umma tuna uwezo wa kutoa huduma hizo kwa mkoa wa Njombe. Lakini kwa mikoa mingine bado tunaendelea kukua, na kwa kuwa kuna private taasisi za binafsi pia huwa tunatoa hizo huduma. Kwa hiyo kwa sasa tumejikita katika sehemu hizo, lakini kikubwa tu niseme kwamba uko katika sehemu salama, kwa sababu pia tumeingia mkataba na kampuni ya China. China kuna kampuni ambayo pia ina kiwanda ambayo kimsingi sisi mteja akifika akihitaji kifaa chochote huwa ana uwezo wa kutengenezewa kwa wakati huo. Tayari kuna wateja ambao tayari wameshatuamini na tumeshaanza kuagiza vifaa. Na pia hata kwa hiyo taasisi ya mafunzo ya afya Mgao, mimi mwenyewe ndo mkuu wa chuo na nimeshaleta baadhi ya vifaa pale. Tunaweza kuanzisha afya ya kinywa na meno. Kwa kuna zile dental chair nishaleta na baadhi ya compressor zingine ziko njiani. Kwa hiyo na wateja wengine wameshaanza kutuamini, na ndio maana mteja yoyote atakayenunua kifaa chochote kupitia kampuni yetu, kampuni hii kwa kuwa imeingia mkataba na kampuni ya China inaitwa Mekan Medical Supply Limited, ambayo yenyewe inatoa warranty. Kwa ukinunua kifaa chochote kile itakupa warranty ya mwaka mmoja. Kwa hiyo uko katika sehemu sahihi na sehemu salama kabisa. Kwa hiyo kiufupi tu niweze kusema labda tumeona tujikite katika sehemu hiyo ili kuweza kusogeza huduma, kwa kuwa kuna watu wengi sana wanafungua taasisi, watu wengi wanafungua hospitali, umeona watu wengi wanafungua vyuo, lakini sisi tukaona sasa hebu tusaidie hawa ambao wanafungua vyuo tuweze kuwasambazia hivi vitu kwa bei nafuu kabisa. Kwa hiyo unakaribishwa sana ndugu yangu, wewe ambaye una malengo ya kuweza kufungua aidha kituo cha afya, unafungua zahanati, unafungua hospitali, unafungua chuo, unafungua sekondari, njoo kwetu, tutakupa mwongozo ni namna gani tunaweza kukuletea hivi vifaa vyote ambavyo utavihitaji. Karibu sana na ninawakaribisha sana. Asanteni sana.